Mfumo wa CBE. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga amekariri kuwa chama cha ODM kitaendelea kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto hadi mwaka 2027. Oburu alisisitiza kuwa marehemu Raila Odinga alitaka chama chao kuendelea na ushirikiano huo na muungano wa serikali pana. Wakati huo huo, alitaka vijana kujiandikisha na kuwa wapigaji kura.
Oburu aliyasema hayo wakati wa mkutano wa wanachama wa ODM jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo aliwahamasisha vijana kujiandikisha kupiga kura na kuunga mkono chama chao. Chama hicho kinazuru eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, na kauli ya Oburu inakuja wakati ambapo viongozi wa ODM akiwemo katibu mkuu Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wameukosoa muungano huo.
Kuunganisha nchi yetu ya Kenya vile Raila alituwacha kwa hii serikali ambayo inaitwa broad based government. Basi tutafanya kazi na President William Samoei Ruto mpaka mwisho, mpaka 2027. Sisi chama yetu sio chama ya kubanduka. Sisi hatufanyi nini? Hatubanduki.
Kofia ya ODM, si ndio? 2027, wacha niwaambie, tumesema serikali lazima tutengeneze. Hata William Ruto tunamwambia wewe, Mheshimiwa William Ruto, rudi, ingia katika chama, tukupange hapa, tuone kama tutaenda mbele.
Naiona kwa kuunganisha Kenya, kwa sababu ukiangalia kaunti kama Uasin Gishu, kila Mkenya ako hapa kutoka tabaka yote. Hiyo ndio kwa sababu hii umoja ambayo imeletwa ndani ya broad base ni muhimu kwa kupeleka Kenya mbele.
Pia tuko na makabila zote na tumesema tutahusisha wote kwa hii serikali yetu ya gatuzi. Vile president waliona na baba kwamba tuweke sisi pamoja kama jamii mbili na vyama viwili kubwa ya Kenya, tutengeneze serikali ya kuhakikisha kila mtu ako ndani.
Naibu kiongozi wa chama Gladys Wanga, vilevile gavana wa Kisii Simba Arati na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii walitetea ushirikiano huo wakisema kuwa unalenga kukuza maadili ya kidemokrasia na umoja humu nchini. Huu katika kaunti ya Uasin Gishu uliwakutanisha wanachama zaidi ya 2000 wa ODM na ni sehemu ya ziara ya chama hicho katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.